Hey, what's up fam? Karibuni tena katika channel ya Amatoris and I'm so excited kwa sababu sikutegemea kama tunaweza kufika hapa, lakini ona tupo episode ya 4 sasa hivi. Kama ulimiss episode za nyuma usijali kabisa kwa sababu nitaacha links kwenye description ya full playlist ili uweze kuicheck. Kama ni mgeni karibu, kama ni mwenyeji karibu tena, hakikisha kwamba umesubscribe. Hapa nitakufundisha kila kitu kuhusu video editing, graphics design na motion graphics. So without wasting time guys, tuende kwenye tutorial.
Kwa hiyo sasa hiki kipanel hapa ndipo tools zako zote zinakokaa. Tutasoma baadhi ya basic tools, hatutasoma tools zote. Kwa hiyo tool ya kwanza ni hii selection tool. Hii selection tool ndio tool ambayo unaweza ukatumia kuselect kitu na kuki move out kama hivi. Kwa mfano hii ni clip yangu nikiselect na nakuwa na move around hivi hapo. Haya, tool ya pili ni track forward. Umeona hii tool ina select clip zote zilizoko mbele. Kwa mfano nikichukua na hii clip then na yenyewe nikaiweka, nikasema nataka ni select hizi clip, nitachukua hii tool, nita click hapa pap, nita select clip zote za mbele. Hapa hapa kwenye track forward kuna tool nyingine inaitwa track backward. Hii yenyewe ina select clip, ukiclick kuanzia hapa ina select clip za nyuma zote. Kwa nikiclick hapa nita select clip zote za nyuma kama hii. Tool nyingine ni hii ripple effect tool, ripple editing. Hapa nitafundisha hii, nitafundisha na hii remix tool. Hizi zingine ni kwa wale wanafunzi wa masterclass ambao wenyewe wanalipia. Kwa mfano nikiselect hii ripple editing tool, ngoja nifanye kitu mara moja hapa. Hii inasaidia ku slow down clip. Kwa mfano nikiselect hivi na umeona ni kama inakuza, yani inakuza clip kutokea pale ambapo ulikuwa umeikata. Unaona? Ya hii remix tool ni sana sana kwenye muziki. Kwa mfano ngoja ni import audio hii nikiimport nikaiweka hapa. Tuassume hii audio yangu ilikuwa inaishia hapa. Ngoja nifute hii, nitawaelekeza baadaye namna ya kukata hizi clip. Tuassume hii audio yangu ilikuwa inaishia hapa. Nataka hii audio ije remix iwe ndefu. Umeona? Kwa hiyo hii tool uki left click hapa na I mean uki right click na hold itakuja hii tool remix tool. Kwa hiyo utashika hii audio utairemix hiyo. Kwa hiyo ukiivuta Premiere Pro itaanza kuanalyze, ita remix audio yako, yani beat litakuwa refu. Umeona? Beat litakuwa refu. Kwa mfano umeona sasa hapa audio iko remixed. Okay, hii tool inayofuata ni hii laser tool. Hii laser tool inatumika kukata clips. Kwa mfano nimeselect hii clip yangu, naweza nikakata hapa, nikasema okay, kutokea hapa hadi hapa labda nataka nipakate, kwa hiyo nitakata. Umeona? Baada ya kukata unaweza ukachukua selection tool, ukaselect clip alafu ukabonyeza delete kwa umeifuta hicho kipande ulikifuta. Lakini ukifuta tunabaki, sorry, ukikifuta tunabaki na hii white space, I mean black space hapa. Unaweza ukaselect hizi clip zako kwa kudrag zote hivi na ukazileta mpaka hapa. Umeona? Ikawa imeunganishika hivi. Hii tool sitoifundisha, ni kwa wale wanafunzi wa masterclass, ila kuna hii pen tool. Pen tool inatumika kuchora shapes. Kwa mfano naweza nikachora shape hapa. Umeona? Kwa nikichora shape hapo, unaona kuna layer imeongezeka hapa. Hii layer sasa ndo ya hii graphics tuliyoichora hapa. Ndio maana unaona kwenye timeline kutokea hapa hadi hapa, the entire video hapo ni hiyo inaonekana, lakini as tukimaliza tunakuwa hatuioni hiyo graphics kwa sababu kwenye sequence hii graphics inaishia hapa. Tool inayofuata ni hii rectangle tool. Hii rectangle tool au shape tool, hapa unakutana na hizi shapes mbalimbali. Hizi unatumika kuchora. Umeona? Unaweza nika right click, I mean nika left click na hold nika select hii. Kwa hapo utachora, umeona? Kwa graphics zote zitakuwa kwenye hii layer moja hiyo. Umeona? Shapes zote I mean. Kwa hiyo nitabonyeza backspace kuifuta. Tool nyingine ni hii hand tool. Kwa mfano hii ndo sequence yako, Umezoom ndani kwa kuja hapa ukazoom labda 100% hivi, unaweza ukatumia hii hand scroll ku navigate kwenye clip yako ili kufanya zile minor adjustment. Na tool ya mwisho ni hii hapa, kuna zoom tool pia, unaweza uka click hiyo kutumia ku zoom kwenye clip yako, umeona, zoom kwenye timeline I mean hapo. Unaweza ukatumia ile ku hold alt na ku scroll mouse wheel au uka zoom hivyo, umeona. Kuna hii text tool, kuna hii type tool. Nitafundisha hii type tool. Hii ni ya kuandika text zako, umeona. Na ukiandika text unaona kuna layer imetokea hapa, kwa hiyo text zako zita display kutokea hapa hadi hapa hivi, umeona. Kwa hiyo ikifika hapo inaisha. Kuna hiyo, afu na kuna vertical text, hii ina type kushuka chini hii, umeona yani.
Lakini pia kama unataka kujifunza namna ya kuedit picha kwa ajili ya photography, hakikisha kwamba unaangalia hii playlist hapa, and I can't wait to see you guys on the next video.